Kwa hiyo umekaa umefikiria, ukaona uniletee hichi kihela, unaona kinanitosha mimi kwa matumizi yangu, si ndio?
Unajua mimi na mke wangu mbadilika sana, sio wewe ambaye ninayekufahamu. Unajua mwanzo kipindi nakuoa haukuwa hivyo. Umepatwa na nini? Hebu niambie basi, maana sisi sikuelewi eh? Kila ninachofanya kwako wewe ni kibaya. Nikikupa hela unaona ndogo eh? Kitandani nikikwambia bwana naomba mapenzi unaniambia kwamba umechoka. Shida iko wapi? Hebu naomba niambie leo. Na hata nilivyokuoa uliniambia utanipenda katika shida na raha. Aya, leo kiko wapi? Nini nafanya Mina?
Nimebadilika kwa sababu vihela vyako unavyoleta mimi havinitoshi, na hii hela ulioleta nitakula mimi tu. Unatakiwa wewe utoke ukapambane uniletee pesa ya kukupikia, lakini hii hapa nitakula mimi peke yangu, na tena mchana tu. Na huko unakoenda ukumbuke kuniletea pesa ya matumizi yangu mengine. Hii ni ya kula tu. Nilisema nitakuwa nawe kwenye shida na raha, ni ili tu unioe. Unafikiri ningekuwa sijasema hivyo ungenioa? Nilikuwa nahitaji ndoa, ikanilazimu niseme vile. So katafute pesa baba, sihitaji wanaume wavivu wavivu, nataka nipendeze.
Sawa, wewe fanya yote unayoyafanya, lakini ukiendelea kufanya hicho unachokifanya, mimi na imani ndoa yangu mimi na wewe haitadumu. Sure, mimi nakwambia.
Wewe huna jeuri hiyo, na kama unaweza basi niache. Kwa kuacha utakuwa wewe.
Ah, ah, Mina, kweli ndio umeamua kuwa na jeuri hiyo? Tena unanifanyia jeuri ni mume wako, haukuangalii mtu ambaye anafanya jeuri. Sasa basi, mimi nakwambia Mina, narudia tena, badilika, badilika mke wangu, mimi sipendi hiyo tabia yako, kwa sababu nafanya kila kitu kwa ajili yako, lakini uridhiki. Basi niambie nikufanyie nini ili mradi uridhike.
Nitoke hapa, katafute hela, unabwabwaja. Mtoto wa kiume unakaa unalegea legea, kaza.